Beloved Son,
Tunaamini kwa Mungu alimtuma mwanaye mpendwa
who is Jesus Christ, for all nations, tribes, languages,
ambaye ni Yesu Kristo kwa mataifa yote, makabila, lugha,
for saving everybody.
kumwokoa kila mtu.
So we are here for honoring our God
Tupo hapa kumwinua Mungu wetu
who sent beloved Jesus,
ambaye alimtuma Yesu Kristo mwanaye,
his Son, a unique Son.
mwanaye wa pekee.
So you are here just because of the God's grace.
Upo hapa kwa sababu ya neema ya Mungu,
And we must know this, and we must acknowledge this, because God is always for us, and He loves us very much, and He's protecting us every time.
na lazima tujue hili na lazima tulitambue hili, sababu Mungu yupo hapa kwa ajili yetu na anatupenda sana na anatulinda wakati wote.
Sometimes when we are in the bed, we can't understand what is going on.
Tukiwa tumelala kitandani hatujui kinachoendelea, lakini Mungu yeye pekee
But God only is the one who always know our bed.
ndiye ndio anayejua yanayotokea tukiwa tumelala kitandani kwetu.
No matter we can lock the door,
Haijalishi kama tukiloki milango,
but we can't lock the door
lakini hatuwezi kuloki milango
so that we can fight for devil.
na kupambana na shetani.
Because devil is a spirit, and he can enter anywhere and he can go,
Shetani ni roho, anaweza kuingia popote anapotaka,
and he can be avoided by God. He can be avoided only by God,
anaweza kuzuiliwa na Mungu peke yake,
because God is a spirit also.
sababu Mungu pia ni roho.
So spirit by spirit they can fight.
Kwa roho kwa roho zinaweza kupambana.
Physical cannot fight with the spirit.
Mwili wa nyama hauwezi kupambana na mambo ya roho.
So God is a spirit, and He is a miracle worker.
Kwa Mungu ni roho na anafanya miujiza,
And I believe on the miracle worker
na mimi naamini katika miujiza yake,
because I've seen miracles.
sababu nimeona miujiza.
Hand to Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. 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 Do you believe in miracles?
Unaamini katika miujiza?
Do you believe in miracles?
Unaamini katika miujiza?
Do you believe in miracles?
Unaamini katika miujiza?
If you don't believe, please today
Kama hauamini, leo
open your heart and start to believe that my God is a miracle worker,
fungua moyo wako na uanze kuamini kama Mungu wangu anafanya miujiza,
way maker.
ni anafungua njia.
Hallelujah. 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 You know why I believe God is in a miracle?
Unajua kwa nini naamini Mungu anatenda miujiza?
Because Israel is a miracle.
Kwa sababu Israeli ni miujiza,
And we trust and worship a God of Israel,
na sisi tunaamini na kuabudu Mungu wa Israeli,
not God of Tanzania, not God of your tribe,
sio Mungu wa Tanzania, sio Mungu wa kabila lako.
but we believe the God of 12 tribes in Israel.
Tunaamini katika Mungu wa makabila 12 ya Israeli.
So God, Israel, God is,
Kwa hiyo Mungu wa Israeli,
or God of Israel is a miracle worker.
Mungu wa Israeli ni mtenda miujiza
From the beginning up to now.
kutoka mwanzo mpaka sasa, anatenda miujiza.
He's a miracle. You know, Israel nation,
Unajua taifa la Israeli
it has located in a desert,
ipo katika jangwa,
but this nation
lakini hili taifa
is so rich, so rich, so rich,
ni tajiri sana, tajiri sana, tajiri mno,
so rich.
tajiri sana.
No nation can compete
Hakuna taifa linaweza kushindana nalo na Israeli.
with Israel. All those who hear that is rich in the world
Wote unaosikia kwa ni matajiri duniani
are Hebrew or a Hebrew, a Jewish.
ni Wayahudi.
Even Donald Trump
Hata Donald Trump
is a Jewish.
ni Myahudi,
Is a Jewish.
ni Myahudi
And he's rich.
Na ni tajiri,
He can't even receive the payment because of his presidential.
hawezi hata kupokea mshahara kwa sababu ya urais wake,
Because he is rich
sababu yeye ni tajiri
and he can speak whatever he wants.
na anaweza kuongea chochote anachotaka
As now he is a president.
kwa kuwa yeye ni rais.
He's a president.
Yeye ni rais.
You can hear.
Unaweza ukasikia
He will announce a lot of things.
ataongea mambo mengi sana, hamna mtu atasema hapana.
And no one can say no. And he believed Jesus.
Na anaamini katika Yesu.
He is a Jewish.
Ni Myahudi, ni Myahudi, ni Myahudi.
He is a Jewish. He is a Jewish. So when we talk about the God of Israel,
Kwa tukimwongelea Mungu wa Israeli
we are speaking about the miracles.
tunaongelea miujiza, miujiza tu, miujiza tu,
Only miracles. Only miracles. Because God, He started in miracles.
kwa sababu Mungu ameanza kwa miujiza
And He will end with some miracles.
na atamaliza kwa miujiza.
That is a prophetic word.
Hiyo ni neno la kinabii.
Hallelujah. And those who believe in God of Israel,
Na wao wanaamini katika Mungu wa Israeli
they must know and know
lazima wajue
that He is a God of miracles.
ya kwamba yeye ni Mungu wa miujiza.
The principle of God's miracles,
Namna miujiza ya Mungu,
principles. There is a principle
kuna kanuni
of God's miracles.
ya miujiza ya Mungu.
First is
Cha kwanza ni kuamini katika yeye.
to believe in Him. Out of that, no miracle.
Nje ya hilo hakuna muujiza.
So that's why I believe in miracle.
Ndio maana mimi naamini katika muujiza,
And we will go to heaven through a miracle.
na tutaenda mbinguni kwa miujiza.
Hallelujah. Hallelujah. In heaven,
Huko mbinguni
we will go in heaven
tutaenda mbinguni
like a miracle,
kwa miujiza, miujiza,
a wonder, sign,
kitu cha ajabu, kitu
sign.
kwa ishara.
Without a sign,
Bila ishara hakuna, hatuendi mbinguni.
no heaven. Without a sign, no Jesus.
Bila ishara hakuna Kristo, hakuna Yesu.
Without a sign, no healing.
Bila ishara hakuna uponyaji,
No believing in God.
hakuna imani katika Mungu.
All of us,
Wote sisi hapa
we must understand Daniel
lazima tuelewe Danieli
chapter 12,
sura ya 12
verse 1 to 5.
mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Let us hear the sign of today. Sign.
Ishara ya leo.
Yes.
Danieli sura ya 12. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mtu atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Aha. Sawa. Aha.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Ah. Wengi wa hao Aha. Aha. Wengine uzima wa milele, wengine aibu ya milele. Aha.
Na walio na hekima watang'aa kama mwanga wa anga,
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga.
wa anga.
Na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Aha. Vizuri, tumpigie Bwana Yesu makofi. What are you believing?
Kwa hiyo unaamini nini sasa?
Myself, I'm a miracle.
Mimi hapa nilipo ni muujiza.
The way I walk is a miracle.
Ninapotembea ni muujiza.
The way I speak is a miracle.
Ninapozungumza ni muujiza.
So why don't you believe miracles?
Kwa nini wewe hauamini katika muujiza?
Who is your God?
Mungu wako ni nani?
So we are at the end time.
Kwa tupo katika nyakati za mwisho.
All prophets, the entire prophets,
Manabii wote
they have prophesied about it today.
wametoa unabii kuhusu leo.
Let us see here.
Tuangalie hapa
Angalia Matendo 2:17 mpaka 20. Matendo 2:17 mpaka 20.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 mpaka 20.
You don't believe prophet. Eh?
Hawaamini katika manabii.
You don't believe prophet.
Hawaamini katika manabii.
You don't believe prophet.
Hauamini katika manabii,
But you believe the Bible.
lakini unaamini Biblia,
And you don't believe prophet.
lakini hauamini manabii.
That means you don't know the Bible.
Maana yake hauijui Biblia.
Because the Bible is a prophetic word.
Kwa sababu Biblia ni neno la kinabii.
Because God is a prophet.
Kwa sababu Mungu ni nabii, nabii mkuu
A major prophet. From beginning to end.
kutokea mwanzo mpaka mwisho.
So you believe Bible and you don't believe prophet.
Kwa unaamini Biblia alafu uamini manabii.
And you believe healing, you don't believe prophet.
Unaamini uponyaji, hauamini manabii.
You believe salvation and you don't believe prophet.
Unaamini kuokoka alafu uamini manabii.
Jesus was a prophet.
Yesu alikuwa nabii.
So salvation is a prophetic word.
Kwa hiyo wokovu ni neno la kinabii.
You believe Jesus, but you don't believe prophets.
Unamwamini Yesu alafu uamini unabii.
And you don't believe prophets,
Au nabii na hauamini manabii, lakini unaamini Biblia.
but you believe Bible. If you believe technology,
Kama unaamini katika teknolojia,
it is a prophetic technology.
hiyo ni teknolojia ya kinabii.
Your phone is a prophetic word.
Simu yako ni neno la kinabii.
Your phone is a prophetic word.
Simu yako ni neno la kinabii.
If you don't believe prophets, don't use your phone.
Kama huamini katika unabii, usitumie simu yako.
Hello? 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 Mgonge jirani, mwambie unamsikia nabii? Unamsikia Mmarekani huyo au? So if you don't believe prophet,
Kwa hiyo kama huamini manabii,
don't use all that you are using.
usitumie chochote unachotumia.
Because all that we are using is a prophetic means.
Sababu vyote tunavyotumia ni vitu vya kinabii.
All that we are using.
Vyote tunavyotumia.
If it is a devil, that means all of us, we are in the devil.
Kama ingekuwa ni shetani, manake wote tupo katika shetani.
Hello. Yaani weke vizuri hapa Kiswahili. Kama tunamwogopa shetani, sema ehe, basi shetani hatumjui. Kama tunaogopa Freemason, basi Freemason hatumjui. Na hatuelewi Bible inasema ni. We don't know. We don't understand about the Bible.
Hatuielewi Biblia.
Na hatuelewi tunayemwabudu. Angalia, kama wangapi wanaogopa Freemason? Nyosha mkono juu kama unamwogopa Freemason. Wengi watashindwa kunyosha, lakini moyoni wanaogopa. Alafu ukimuuliza Simu unayotumia aliyetengeneza ni Yesu ni nani? Hello? Ni nani mtumishi? Aliyetengeneza simu ni nani? Unamjua? Nani anayemjua? Nani anayemjua? Ni mchungaji wako, nabii wako, ni nani? Mtingishe jirani, maana unasikia hilo swali gumu. Maana yake kama Freemason akiamua au shetani angeamua kuangamiza ulimwengu, hakuna anaweza kupona, kwa sababu vitu vingi hatujui vinatoka wapi. Na mfano mzuri ni simu, na kila mmoja anatafuta simu. Hello. Lakini haya yote yanayokuja lazima nikufundishe, yeye anayebuni na kugundua simu ameletwa na Mungu to fulfill the prophecy of God. Mtu huyo ambaye anakuwa na uwezo mkubwa duniani kuzidi watu karibia wote, anakuwa ameletwa na Mungu kwa ajili ya kutimiza unabii. Same mtu, you can do the mistake.
Na unaweza ukafanya makosa.
Jesus said, forgive
Yesu alisema samehe, samehe makosa, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
the mistake. Heavenly Father can forgive us if we can forgive.
Baba yenu wa mbinguni atatusamehe kama tutawasamehe waliotukosea.
So the opposite, vice versa is true. Kwamba usiposamehe una pepo la shetani la kutosamehe, kwa sababu shetani hasamehe. Shetani hasamehe. Shetani hasamehe. Shetani hakusamehe. Shetani ukiacha pombe, ukiacha uzinzi, maana yake ni kama umemkimbia. Hakusamehe, anakuwinda siku zote akuangamize. Hello. Msamaha. Mungu ni msamaha. God is a forgiveness. Mungu ni msamaha. Wokovu ni msamaha. Ukristo ni msamaha. Kama huwezi kusamehe, yapo mambo yatakupata yafuatayo. Moja, hautakuwa na amani kwenye maisha yako. You will lose peace, inner peace. Utapoteza amani ya ndani kwa sababu haujasamehe. Una pepo linalotembea ndani, linanung'unika, linanung'unika kwa sababu ya mtu fulani, ya watu fulani. Hivyo utatembea bila kuwa na amani muda mrefu. Na unapokuwa hauna amani, Biblia inasema ufalme wa Mungu si katika kula wala kunywa, bali ni katika amani. Warumi 14 mstari wa 17. Kama the kingdom of God, if the kingdom of God is not by drinking, eating, only by peace, that means we must forgive so that we can have peace. Because peace is God. Mungu ni Mungu wa amani. And the God of peace
Ni Mungu wa amani,
is the God of peace.
ni Mungu wa amani.
So if you want peace,
Kwa kama unataka amani,
you must understand the word forgiveness
lazima uelewe neno msamaha
and how to forgive.
na jinsi ya kusamehe.
And you must understand that every person,
Lazima uelewe kwamba kila mtu
he can do mistake.
anaweza kukukosea.
We are not above the mistake.
Sisi hatupo juu ya makosa,
We are under the mistake.
tupo chini ya makosa,
By speaking, by walking, by acting.
kwa kuongea, kwa kutembea.